Simba wanatafuta kichaka cha kujifichia baada ya kukosa ubingwa. Huo ndo uhalisia, kwa sababu timu imeshindwa kutoa ubingwa huu tunavyozungumza ni watano mfululizo. So in any case Simba itahitaji kuhakikisha inatafuta excuse ya kuweza kuwatuliza mashabiki kuliko kusort out wapi ambako kuna tatizo. Leo hii mimi nakwambia, of course Nasir ametoa mifano mingi na mimi na mifano kibao ambayo nilikuwa naelekea kuitoa. Kwa hiyo sitaki kurudia huko. Lakini kiuhalisia Simba hata kugain momentum ya kushinda mechi wamekuja kuipata mwishoni, sio mwanzoni mwa ligi. Lakini Young Africans ukitizama pia huu msimu tunasema wameshuka, hatukatai, kwa sababu kuna kipindi walipitia misukosuko ya kuangusha sana alama, Simba wakashindwa kucapitalize. Umeelewa vizuri? Lakini ukiachana na hivyo, kama Simba hawatokuja kukubali wapi ambako wameteleza na kujikwaa na wakawa wanatengeneza excuse, kwa sababu hii inaendelea. Msimu uliopita walisema wanajenga timu, chochote kitakachotokea timu inajengwa, kwa hiyo wasilaumiwe. Unakumbuka kipindi wanaanza kampeni zao za msimu wa 2024-25 walikuwa wanasema hivyo kwamba timu inajengwa chini ya Fadlu, hatuangalii sana ubingwa na vitu kama hivyo, na mashabiki of course wanakuwa wanapokea, wanaona yes, timu tumeambiwa hivi, kwa hiyo sisi tunapokea. Msimu wa 2025-26 shabiki mwenye akili, utanielewa, anajua kabisa kwamba timu imefeli kwa sababu imeshindwa kuchukua ubingwa mara tano mfululizo baada ya msimu uliopita kufanya vizuri. Msimu unaokuja wamedisappoint pia, hawajachukua ubingwa. Kwa hiyo tunabidi tutengeneze mazingira ya kuwatuliza kifikra na kisaikolojia na kuwaonyesha kwamba tatizo halikuwa timu kutokuwa bora au vipi au kuchanga vizuri karata, tatizo lilikuwa ni marefa, kitu ambacho ni excuse ya ajabu sana kwangu mimi, ambayo naona haifai kabisa kunini.
Kwani marefa hawajavurunda?
Marefa kuvurunda hawajavurunda kwa Simba kwenye game za Simba tu za kufeva Simba, wamevurunda kwa Simba, kwa Yanga, kwa Azam na vilabu vingine vyote.
Bali vyote.
Tukianza hata kutizama hapa vilabu vinavyoshuka daraja, ukija kuangalia madudu ambayo yanafanyika kwenye hizi timu ndogo, utachoka somba.
Kwa hiyo ubingwa wa Yanga pia umechagizwa na kuvurunda kwa marefa.
Ubingwa wa Yanga umechagizwa na ubora wao wa kushinda mechi mfululizo. Wametoka hapo ku avoid defeat dhidi ya Simba Sports Club. Wamekusanya maximum point, wamekuwa bora msimu huu.